Yes, bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii inatokea makao makuu ya HPHOP, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Bana, leo nipo na mdufudu wa Arachuga, toleo jipya kabisa, plate number D. Atatueleza majina yake ni nani, lakini pia yuko na mitikasi gani zingine. Mdudu wa Arachuga inakuwa ni gani alo?
Ni fulu mzuri kama ndangu.
Imetulia
Imetulilwa la ile lalo.
bila kutulizwa babako.
Si ndio yenye kitu ambacho ipo wazi.
Bana mdudu, tuambie kwanza majina yako. Mimi najua we ni mdudu plate number D. Yaani leo ndo mara ya kwanza kabisa na kusoma na kutana na wewe. Kwa upande wa majina unaitwa nani?
Kwa majina leo nibatizwa kwa hapa from Arachuga yenyewe majina yangu yenyewe. Naitwa Dingoli Mkunyai Kei Zakayo. Kutokana na hivyo yenyewe Dingoli, nikukutana na mwili wangu ni mdogo mdogo kwa maana nikaitwa Dingoli.
Okay.
Ye hivyo tu. Na hilo Mkunya nimetokana kwa na kunyaga kipindi hicho nikawa makidi. Nakunya kila saa saa tu mimi hapa hivi.
Okay. Dingoli Mkunya aka Zakayo, kama vile unakimbia kamera yangu fulani hivi, unaidekelea kwa mbali sana, una maaibu yameibuka hapo, unaogopa likamerani ni mzee baba.
Mjomba wangu mimi kuogopa makamera si kitu ambacho siogopagi kitu wote asi. Nitaogopaje kamera mdufudu? Siwezi ogopa kitu wote yenyewe mbajo.
Hebu wadekelea hao ndugu wa Tanzania hapa, unawadofonyaje, unawaambia nini? Alo
Na wapa tu mayai moja wakaribia from Arachuga, nchi ya Chuga. Kwanza hapa kuna nchi mbili, kuna Tanzania, kuna Chuga. Waelewe tu hivyo.
Chugastani.
Chugastan.
Machali wa Chuga bana, nasikia maboboro mnaibuka sana, maboboro maji ya kutosha. Hivi ni kwa nini uwaga nyewe mnakula vyakula vya tofauti sana? Eti unakutana na chalio wa Chuga na kuambia mimi nakalisha boboro kisado zima. Yaani masuala ya chips yai sijui kiepe huko mimi uwaga siibukagi kabisa. Ni kwa nini nyewe mnajiweka katika upande huo?
Baba, kwanza hapa Chuga kuna chakula za aina tatu tu ambao wadufu tu ndo nazuia. Chakula cha kwanza ni nyau. Nyau lazima tule kwanza kwa heshima. Alafu cha pili ni makukuru kama kilo 200 hivi mimi mwenyewe. Alafu yenyewe ya tatu ni hiyo boboro kama sado 6 hivi na lita 4 za maji mimi nakazia hapo hivi.
Ni kwa nini mnajiita wadudu?
Ni kutokana wadudu kwanza ni nani wadudu? Ni wadudu ambao tusiwe ngata wale tusiwe iba. Ndio maana kauli ya wadudu. Hivyo tu.
Mdudu wa Arachuga, tuje upande wa mavazi yako baada ya kutufafanulia kidogo kuhusiana na upande wa majina yako na utambulisho wako. Kwa upande wa mavazi, mdudu wa Arachuga, kwa ujumla mavazi uliovaa naona kule chini pia umeibuka tairi la kuzidi, lakini pia naona umening'iniza tai pia. Ningependa kufahamu hivi hii style uliovaa haya mavazi pamoja na kwa ujumla ni style, hii style ina jina gani?
Hii style inaitwa hivi, bibi mkanye mwanao au bibi mkanye mjukuu wako.
Bibi mkanye mwanao au bibi mkanye mjukuu wako? Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Hii ni kutokana na staili gani moja na mbili? Nimekulia kwa mazingira ya bibi sana mimi mjomba wangu. Sijakulia kwa maza wala kwa dingi, nimekulia kwa bibi. Hivyo tu.
Nyie ndo wale watoto waliodekezwa sana na bibi, yani wale vitukuu ambao hata bibi akipika chakula lazima akufichie.
Ipo wazi ya sasa, ipo wazi, lazima bibi atufanyie maelekezo moja hiyo nayo na mbili ikai. Lazima tudekerese wajukuu zake bana. Hivyo tu.
Kwa upande wa bei, mavazi yako yanagharimu bei gani, tukianzia chini mpaka kwenye miwani uliovaa?
Hapa nimevaa paundi 200.
Paundi 200.
Yes, paundi 200. Hiyo ni
Hivi kwa hela za kibongobongo hizo paundi tuzithaminishe basi ni kama bei gani hapo? Mashuka ya Kimasai hapo yanaingia kama mangapi?
hapa ukipiga hesabu paka jula paka kuanzia danda paka jula. Hapo inaelekea ni B4 hivi. B4.5. Yaani hiyo B4.5 ndio nimevaa hapo kuanzia jula mpaka danta. B4.5.
B4.5. Kiatu, tuanze na kiatu. Katika hiyo B4.5 kiatu ni shingapi?
Hapo nakutoa Masai wa kutosha wa kuzidi.
Wamemwagika.
Wamemwaga kama 50 hivi plus mara mbili yake. Yaani kama hapo ukipiga katika mahesabu 1 na 2 hapo ukosi kama milioni 200.
Suruale,
Suruali hapa sasa ndio sasa ile yenyewe Diamond aweze kununua suruali kama hii dola 500.
koti pamoja na tai. Naona tai hiyo wekundu wa Msimbazi kabisa umeibatiza.
Nimeibatiza kutokana na nini? Yaani majumuisho yote hapa hii tai na hii koti lake. Asa hapa ni dola 12,000.
Dola 12,000.
Dola 12,000.
Ilo koti la suti fulani hivi mistari mistari kama limekaa la kidifingi hivi,
La kidingi yenyewe sinachoa na ni urisi na babu yangu, kwani akanirisisha. Kwa kuna marisisho akaniambia nimvutie hata ukwara, akanipiga ukware kama dola 200. Nikamwambia mzee, katika moja na mbili ukware 200 acha mimi nifanyie cash papi tu kama style gani? Mimi nakuachia dola 100. Mimi nikamwachia dola 100 cash papi zaidi, akanata zake na hiyo dola yake 100. Mimi nikachukua kijamba kote yake nikang'oa, nikajaamua kujiachia mbele.
ukaamua kuishi nalo.
Kuishi nalo kijanja zaidi. Sasa kuna moja juu ya mbili nyenye kama ndangu yenyewe si unajua tunavaa mtaji wa dufudu.
Hiyo hapo ni nini hiyo? Ni bunduki, ni bastola au ni nini? Mbona sielewi elewi babu.
Hii ni SMG ndogo. Yaani mimi natembea na SMG hapa hivi. Yaani mimi sitaki hata haja bodyguard. Mimi ni gold.
Ka gold fulani hivi.
Sasa unajua yenyewe unajua kwamba mimi sivaa kitu. Hii ni gold mbaya mbovu. Kwanza hii nikitoa hapa yenyewe hapa kama hapa nikigharimu mapigo yake. Kama hapa ukiniachia milioni 100 mimi nakuachia tu kiroho safi.
Sasa mbona unavaa miwani mbili mbili?
Unajua kutokana na nini? Hii hapa ni rider. Yaani hata ukiwa la mbali mimi kuna save najua ni mbago ni shandra. SMG yangu imekaa kilo, yani kama vile bunduki ya sniper yenyewe inaona mita 200. Sasa mimi naona 100 hata 600 naona mbili. Hivyo tu. Alafu hapo juu hiyo hiyo yenyewe. Hiyo ni bulletproof, inazuia risasi yani isinipige. Na wale ambao wanataka kuniloga wanataka kunipiga kipapai, wamegoma hapo hivyo. Hawezi nipiga kipapai ya seka mandra.
Hiyo kofia hiyo unavaga waendesha farasi mwanangu. Vipi mafarasi pia unaibuka nini?
Farasi nikuepo kuanzia 1977 akafariki 2006 huko hivi. Kutokana na nini vita vya maji maji viliniingilia hapo mi. Moja na mbili vita viliniingilia vya maji maji. Nikamwachia yule farasi wangu yenyewe kiroho safi kwa huyo chifu Mkwawa hapo asaishi naye.
Hapo naona umebeba begi mgongoni, lakini pia umening'iniza briefcase. Hiyo briefcase ina manoti nini mzee?
Kwanza hapa sasa hivi yenyewe nimelipotokea nimetokea benki. Hapa hivi yenyewe hapa nimebeba yani hapa hivi milioni 200 zimekaa. Hapa afu kuna hii begi hapa hivi. Kuna dola milioni 200. Kuna hii begi yani kila mahali mimi nimenoti basi niko full.
Chambi chambi ni za kuzidi.
Madolari hapa si kumwaga vibunda kama vyote tu. Hatulii njaa wadufudu sisi yenyewe kiraida na tuliagi njaa.
Uhakika.
Hakika hiyo haipingwi. Oi, hatulii njaa sisi makamandra. Makamandra yenyewe hatuliagi njaa. Hivyo.
Hivi mdudu wa Rachuga, tukija kwenye upande wa mahusiano, wadudu waga ni wanawake wenye vigezo gani ambao ndo pengine huenda mnaweza mkaingia nao kwenye mahusiano?
Hapo sasa kuna hizo mama zizo toto zizo 2000. Nipate mama 2002. Afu mama imepanda juu. Juu kidogo kama ina futi kama 5 hivi. Alafu hapo yenyewe ina inchi kama 6. Ukirudi hapo kwenye kishimundu hapo nyuma imejazia, afu tunasemaga sisi watudu wa Chuga nyeupe za mashi. Sasa si balaa. Ni balaa sasa ukipata tena kile mama ya kondoa kule hivi wale wa rangi. Wanajulo wenyewe.
Unaishi naye?
Kibaba zaidi. Unaishi naye kibaba zaidi. Oi.
Kichugachuga huku wadudu mnasema imeisha hiyo.
Imeisha ni hapo mnaga mbili. Kwanza mnaga cha kutongoza mama nimeshakuelewa ni game phone yako mbio mbio.
Mamloga nzira ya kuzidi nini?
Iko wazi. Oi, mama nyoa kichwa kituona tumenata hivi anasema mdudu, vipi mama? Vipi hapo baba? Maelekezo ya manamba ni kuachie. Nikamwambia mama si unaniachia tu kiroho safi tu unanata kibaba. Hivyo.
Machali wa Chuga sometime wakizunguaga wanalambwaga 70. Ningependa kufahamu tukio kama hilo lilisha kukukuta, pengine ukawekwa kati ukachapo 70.
Hapa hivi. Katika 1 na 2 katika sisi kupigwa hizo 70 hapo zikitokea kama imetokea. Na siku ilikuwa ni kutanisho 70 katika 1 na 2. Dingi akaniletea 1 na 2 ila akaniambia mwacheni kidi wangu bado hajakuwa huyu. Bado kama miaka mibecha hapo mbele ndo atakuwa leo 70. Kipindi hicho kama katika 1 na 2 kwani kwa 2018 hivi kama sikusei. Nilikuwa ni form 2 hivi. Nilikuwa nikutanishwe na wazee wa boma. So akanikorogea nikasema 1 na 2 hata nijiachie pembeni. Dingi ndo akafanya maelekezo hii. Akamwambia msameheni kidi wangu bwana kwa heshima. Nikachinja hata beberu mbili yenyewe kwa ajili ya wazee.
Kwa upande wa elimu, elimu ya mdudu imefika hadi wapi? Mdudu ana elimu ya kuishia kidato cha ngapi, au kama ni college basi kwenye college ulienda kusomea nini?
Katika kusoma sisi wenyewe hapo masekondari hapo hivi. Tuliletaga hiyo taharuki moja, ticha yetu akaondokaga na hiyo akachora mbele na ubao. Nikakuwa ni balaa. Katika hizo kuchora na ubao, si tukaruka zetu madarishani huyo tukajiachia mbele.
Asubuhi inapofika, mchana mpaka jua linapozama, ningependa kufahamu ratiba ya Mdudu ikoje kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ratiba yangu mimi kuanzia morning mpaka hiyo evening hapo hivi. Cha kwanza yenyewe nikiamka asubuhi lazima umshukuru kwanza Mungu aliyekupa siku ya kuishi leo. Alafu cha pili unatafuta maelekezo hata kama mbishi yako unazama maharakatini. Cha tatu ukitoka simetoka zako mwambishe umechoka mbaya, unaandaa maji ya kuoga hapo ya baridi. Unajua na hivi nita Arusha hii ni balaa, lakini tunaishi nayo hivyo hivyo kikavu kikavu zaidi. Unarusha zako na nyeo yako moja safi ile tulia hapo, unaendelea kuzuia nyeo yako.
Usiku unalalaga saa ngapi?
Mimi nalalaga kesho. Mimi nalala kesho. Silali leo, nalala kesho. Hivyo tu.
Ukisema ulali leo unalala kesho, na maana gani?
Muda wangu wa kulala nitakuwa nilale kama leo silale Ijumaa hivi, nitakuwa nilale Jumapili.
Ni kwa nini hampendi kula chips machalio wa Chuga aka wadudu?
Chips za nini asi? Chips wanakula kama chalio wa Dar es Salaam au mabisho bana. Si Chuga hatuwezi kula chips asi. Huu mwili ni wa chips ukiangalia. Itakuwa ni balaa, ni taharuki. Si hatuwezi kula chips bana. Tutakulaje chips asi? Tuachie wa shamba Dar es Salaam wa wanaume ndio wanajiita sijui mabisho wale hizo chips. Wanapenda viepe kinyama.
Kwani chips zina shida gani mzee?
Sasa ile viazi asi, viazi unakaanga, unaharibu masontojo. Nitakuwa ile viazi unavichemsha hivyo hivyo. Usivikatekate eti unakuwa ni mafuta. Hamnaga hiyo Chuga hapa mtu anayekula hivyo vitu bana.
Sijawahi kuonaga kabisa hata kwenye peji zenu eti Mdufudu wa Rachuga ameposti, e bana, leo ni birthday yangu, inabidi mniwishi, mnipongeze na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa nini wadudu mna utamaduni wa kuto kusherehekea happy birthday?
Mimi nimekufa sijazaliwa. Hivyo tu. Yaani nimekufa afu nilishakufa afu nikazaliwa upya. Kwa hiyo siwezi sherekea happy birthday bana. Hatu waachie watoto 2000 huko, kuanzia 2000 huko ndo washerekee happy birthday. Mimi mzee wa 99 nitasherehekea happy birthday asi. Yaani mimi happy birthday yangu mimi sikumbuka tena nilikuwa nimezaliwa tarehe ngapi. Itakuwa kipindi cha Karume huko ndo nilizaliwa mimi. Yaani Karume anavyokufa ndio ilikuwa happy birthday yangu tu.
Ni kwa nini hamna utamaduni huo? Kwani kuna ubaya gani mtu kusherehekea happy birthday?
Katika hizo moja na mbili mambo ni happy birthday sisi hatuwezi sherekea kwa sababu gani yenyewe mbajo? Hatufagilii sisi. Sisi tunafagilia ni madolari bana kwanza. Ukishika dola yako hata hapo miaka miwili mbele unaweza kumfanyia hata mtoto wako na unamwambia ndio happy birthday yako. Sisi tufanyage happy birthday bana. Hatunaga hiyo malika ule kufanya happy birthday. Hamna, si hapa Chuga. Hivyo tu.
Ni jambo gani la kishamba ambalo mdudu hawezi kulifanya kabisa ni kwenye maisha yake?
Mimi kama mimi hapa mdudu kama mdudu. Asemi si mimi katika cha kwanza nachukia ni mali ya mtu, yani udokozi, yani mtu anavyokwara vitu vya watu. Si hatukware vitu vya watu wadudu, tuko kwa tunanata na mambo yetu. Hatupendi kuchukani kunyaka vitu vya mtu ase. Unafika mahali tu unamwona chalia amenatia maelekezo yake iko na simu ile pale. Unataka kuondoka na mafoni yake. Sasa itakuwa ni balani taharuki, unakuja kukutanishwa hata na wauni, unachomwa manari. Si balaa hizo, bora utafute ya kwako riziki yako uliyo nacho. Usihangaike na mariziki ya watu. Je, ana bless bana, kila siku mariziki si yako tu tunayafanya hapa makazi. Unataka ufanye kazi mdudu. Mdudu hatuibi sisi. Hivyo.
Watu wengi wa mikoani wakiwaona kuanzia upande wa staili za mavazi mnazovaa, wanafikiria labda wadudu na watu fulani ambao wanatumia sana mihadarati. Watu wote wenye hiyo mitazamo, Mdudu wa Arachuga, Dingolii aka Mkunyaa, Zakayo, una lipi la kuwaambia?
Cha kwanza kabisa tunawaambia sisi hatutumii kitu chochote kabisa. Yaani sisi tunatumia kipaji chetu kuchekesha watu. Yaani tunachekesha watu tu bana. Si hatuvuti madarati, wanasema tunavuta bangi, tunakunywa pombe, sisi tunavuta madawa ya kulevya. Hamna. Sisi hapa hivi tunachotaka sisi ni watu. Yaani kama mzazi mtoto wake ana kipaji cha kuchekesha, cha kuimba, sijui cha kuchana, sijui cha kuimba au makwaya kwaya, mataarabu, amruhusu, si kipaji chake. Sio unamkuta eti mzazi mtoto ana kipaji anakificha, anaanza kumzingua, anamwambia we soma. Ila sasa ni sasa yeye, kuna watu ambao hawajasoma lakini si wana vipaji vimewatoa bana. Ndio hivyo, ndo kama sisi tumekimbiaga na maubora lakini tuna vipaji vya kurudisha kwa jamii. Hivyo.
E bana, ni kwere sana. Kuna chali mmoja wa Dar es Salaam nilikutana naye nikamwambia ni kitu gani kwenye maisha yako unakiogopa. Yule chali akaniambia bana, yeye anaogopa sana kitu ambacho kinaitwa kifo. Kwa upande wa Mdudu wa Arachuga, ni kitu gani kwa upande wako kwenye maisha yako uoga unakiogopaga sana?
Mimi katika mimi hapo hivi ni jeneza. Naliogopa sana. Ile jeneza pale unavyoliona, mimi ndo naliogopa tu. Jeneza. Na mimi naliogopa pale chini. Lazima tunapitia yote pale kwenye jeneza. Ndio nachogopa ni jeneza mimi. Mdufu.
Uogopi kifo, unaogopa jeneza.
Naogopa jeneza. Hivyo tu.
Okay, Mdudu tunamaliza maliza bana. Unasikiliza mziki?
Mimi katika mziki wangu nasikiliza hapa hivi Chugastan. Yaani mziki wa michano mingi, Fido Vato Bro Fido hapo namsikiliza sana sana kwa ingi open mic yenyewe, kuna Karakana, Udan Gang. Hao ndio machali zangu napenda kuwasikiliza kinyoma. Mabona mapenzi mimi nisikilize eti baby I love you, eti baby I love you nini? I love you si hatupendagi, lakini tukishapenda tumependa kweli. Hivyo tu.
Ni chali gani wa Dar es Salaam pia ambaye anapiga mabongo flavor? Tunajua kule wapo kina Diamond Platnumz, mwanetu Harmonize yule, kuna King Kiba pia. Yupi ambaye pia unamzingatia zingatia katika zile moja na mbili pia unamuibukia nini?
Katika moja na mbili hapo ni Jay Melody man. Jay Melody anaweza kukuuliza sasa hata mdufu ukalia, maana wadudu tukiachwa itakuwa ni taharuki hapo, itakuwa ni taharuki hapo Magaza. Tunaanza kuweka nyimbo za Jay Melody. Jay Melody anatuliza si wadudu asi. Anatuliza ile mbwaya. Yani Jay Melody anatuliza wadudu, alafu tukishapenda wadudu tumependa kweli. Sasa unakuta la mama amekurukia ngaza amekoroga. Unaanza kusikiliza mambo na kupenda. Unaona hebu imagine eti baby sijui nakupenda. Eti baby nazama. Sasa unaona nitaanza machozi na bubujika, lakini itakuwa ni kwere kweche hapo. Ni taharuki, itakuwa ni balaa hapo. Ni vumbi.
Ni zawadi gani ambayo pia mpenzi wako alishakukupatiaga na huwezi kuisahau kabisa kwenye maisha yako?
Mimi zawadi yangu nilipatiwa na la mama. Ilikuwa ni pipi ile ya 200 tu. Ilikuwa ni siku tena ile ya wapendanao Valentine Day. Ndo alichoniletea mimi kwa mdudu mimi siishigi nacho. Nikaishi nacho kitu cha 200, si zawadi kama ndangu. Nikaamua kuishi nayo kiroho safi tu, nikamwambia mama yenyewe asantege tu. Hiyo ni zawadi ulioniletea bana. Zawadi si zawadi tu. Hivyo.
E bana, mzuka sana. Mimi nimemaliza exclusive na Mdufudu wa Arachuga, anaitwa Dingolii Mkunyaa, ukimuita Zakayo utakuwa hujakosea. Mimi naitwa Deco B, mdudu wa Arachuga bana. Ndugu wa Tanzania hapa, washikaji wako pia ambao wamekubali swaga zako, wage basi hapo kidogo nini fresh,
Baba yenyewe nawapa mahai tu. Wase wakuu. Yenyewe endeleeni kufollow Kiswahili TV hapo online. Fuatilia Kiswahili TV bana. Ndo habari ya mjini Kiswahili TV. Asipakwe kila mahali. Pakua hapo YouTube channel, TikTok, Facebook na hapo Twitter Kiswahili TV bana.
tuvunjie basi hata kiungalelo kidogo basi.
Isha yenyewe.
Ora baba,
Isha babli yenyewe ni mbaya tu.
sikwisha tu wenyewe hiyo, imetulia bila kutulizwa babako. Egeuka nayo hiyo ukiwa unavunja.